Naitwa Saidi Shabani Tahondi, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Uyui na mjumbe wa kamati ya sensa ya wilaya kwa mujibu wa mwongozo. Leo tumeanza rasmi zoezi la kuhesabu wananchi kama ambavyo ilivyo maelekezo, ambapo nchi yetu kila baada ya miaka 10 inafanya zoezi la kuhesabu wananchi. Mara mwisho tulifanya mwaka 2012. Nachofurahi kwamba safari hii Mheshimiwa Rais amehamasisha, lakini pia ameboresha sana hili swala la sensa, kuanzia kwenye madodoso, kuanzia kwenye utaratibu, ambapo safari kuna kamati za sensa za ngazi ya kata, ngazi ya kijiji na ngazi ya vitongoji. Na jana kamati za maendeleo za kata wilaya nzima zilifanya vikao vyake vya mwisho kwa ajili ya maandalizi ya kufanikisha zoezi hili. Na leo tulipoamka asubuhi saa 12 kamili, makarani tayari walikuwa kwenye kaya kwa ajili ya kufanya mahojiano au madodoso. Na uthibitisho wa hilo, mimi nimeanza kuhojiwa saa 12 na dakika 2 kwenye kijiji cha Mbola, kitongoji cha Mbola, mtaa wa Msikitini, kwenye kaya namba 100 kama ambavyo ilivyo postcode. Na mahojiano yalidumu kwa saa nzima. Kwa ilipofika saa 1:02 nilikuwa nimehitimisha kuhojiwa kwenye kaya yangu. Nitumie nafasi hii kuomba wananchi wote wa wilaya ya Uyui kujitokeza kwa wingi zaidi na kutoa ushirikiano wa kutosha kwenye kaya. Zoezi hili linakwenda kwa siku 10. Kwa hiyo ni vizuri pia wanakaya wakapata ratiba kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji lini wao watahojiwa kwenye kaya yao. Kwa naomba watoe ushirikiano, na taarifa hizi ni za siri, ni kwa ajili ya matumizi ya serikali tu na si kwa ajili ya jambo jingine. Kwanza serikali imeajiri makarani wa kutosha, ambapo kwenye kila kitongoji kuna wastani wa karani mmoja, na kwa vitongoji vikubwa wako makarani zaidi ya wawili. Na ukifuata tathmini ya dodoso, kila karani mwenye kasi anaweza kahoji kati ya watu 10 mpaka 12, kwa maana kaya 10 mpaka 12. Maana yake nini? Maana yake ndani ya siku 5 atakuwa amekamilisha, kwa sababu ratio ya kudodosa ni kati ya kaya 50 kwa kila karani. Kwa hiyo kwa kaya 50 ukizigawanya kwa 10 maana yake ni mara 5. Na serikali wametupa nafasi ya kutuhudumia kwa siku 10. Maana yake hakuna kaya hata moja ambayo haitahesabiwa. Kwa hiyo zoezi wala sio gumu, ni rahisi na bahati nzuri ni elektroniki. Kwa hiyo hakuna ile utaratibu wa kuandika na kufuta, kila kitu kiko kwenye mtandao. Kwa hiyo mimi ninachosema zoezi hili ni rahisi zaidi, na leo kwa sababu tu wanaanza ndio maana naona kama gumu, lakini itakapofika siku 2 mpaka siku ya 3 speed ya kuhoji itakuwa kubwa, na makarani wote wamepewa mafunzo ya kutosha. Wamewekwa zaidi ya siku 19, na wale walimu wao kwa maana wasimamizi wao wa ngazi ya kata wamekaa kwenye vituo mafunzo wamehudhuria siku 18 mpaka 21, na wamefundisha kwa siku 19 mpaka 20. Kwa hiyo wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo tuwatoe hofu wananchi, zoezi hili sio gumu, lakini ni zuri sana, kwa sababu sensa safari hii imesheheni ufanisi zaidi ukilinganisha na sensa iliyopita. Sensa iliyopita ilikuwa kama mwenge, lakini sasa hivi kila kitu kinakwenda taratibu na kwa makini na kwa usahihi zaidi.